The ban on the entry, sale and consumption of Muguka in the counties of Mombasa and Kilifi has elicited mixed reactions. Announcing the ban, Mombasa and Kilifi Governors Abdulswamad Nassir and Gideon Mung'aro noted that Muguka is the leading cause of addiction in the region. Although leaders across Coast region want the plant to be banned in all the 6 counties, users and traders say they are wrongly targeted.
On the streets of Mombasa, you'll not miss scenes of Kenyans stuffing Muguka in their mouth.
Mimi niko na kilalo hapa ambao unanichangamsha mpaka akili, na ninapokula ile dude ninapata nguvu za kufanya kazi. Nimelima shamba langu, niko na watoto, niko na mke, na mke wangu hajai kulalamika.
But Muguka has been blamed for many vices and shortcomings, be it a reduction in libido or the juvenile gangs who use it to remain alert the entire night. But now, with this bylaw, it is the end of the road for all trucks heading to Mombasa with this plant, as Mombasa County becomes the first one to ban it.
Gari zozote ambazo kwamba zenye kubeba mogoka zipige roundabout ziende kwengine. Pili, tunasema hakuna uuzaji, usafirishaji, utumiaji wala kuingiza mogoka katika kaunti ya Mombasa.
Speaking at the Port Reitz Hospital after signing the executive order, Governor Nassir said Muguka is the leading cause of addiction in the region. He says many young people will continue wasting away if such drastic steps are not taken.
Lakini idadi ya watu ambao wanahitaji usaidizi katika hali ya maradhi ambayo kwamba ni ya kufyetuka akili, katika hali ya maradhi ya kuwa unategemea haya migoka, idadi yake imepanda zaidi ya mara mbili kuliko hivyo ilivyokuwa mwaka jana.
I know Muguka has not been declared an illegal substance or something, but then we need to find ways of regulating either the distribution, the spread, so that our youth are not wasted by the Muguka menace. It is a ticking time bomb. I do not want to say I support Abdulswamad or not.
Lakini najua hata nilipokuwa meya hapa, nilipovunja vunja watu walilia sana, lakini baadaye tulitengeza Malindi, si ndio? Niwaambie watu wa Malindi na watu wa Kilifi, mnisikie na mnisikie vizuri, Muguka nitafunga hii Kilifi County. Katai biashara yoyote, mbona hamjapinga miraa, hamjapinga vitu vingine, lakini Muguka lazima tufunge kwa hii kaunti.
The users and traders have, however, not taken this lightly. They claim this is a business for them, and out of it, they are able to put food on the table.
Vijana wengi wameajiriwa na hii muguka. Watu wa bodaboda wameajiriwa na hii kazi ya muguka. Sisi wamama wa kuuza chai na chakula tumewekwa hapa na muguka. Kutoka mwaka wa 2015 muguka mahali imefikisha watu, mahali pengi. Na tuseme hivi, wengine wanachukua loan hapa kwa muguka. Wanalipia watoto school fee na loan hapa hapa.
Shida yako yote.
Wanachukua Shylock, pesa ya Shylock wanasomesha watoto naye.
Nimefanya kazi ya mkukaa imenisaidia, na hata ndugu zangu wengine nimewaajiri, niko na pikipiki kama 4. Hizo pikipiki zinafanya kazi ya usafiri wa mkukaa. Hiyo ndio inalisha watoto wao, hiyo ndio inawasomesha watoto wao. Mpaka leo hii wengine wako nyumbani.
Tumeachiwa watoto, mimi nasomesha watoto watatu na mimi tu ndio the breadwinner. So naomba tu governor na president atushughulikie tu kwa roho safi. Alisema yeye anashughulikia hustler, si ni hustler. So akuje vitu tu vile alikuja kuomba kura atushughulikie juu hii ndio tegemeo letu.
Muguka is a variety of khat, also known as miraa. It is a stimulant that produces a mild high when chewed. The crop is fast growing and does well in the semi-arid lowlands of Embu County, making it less vulnerable to erratic weather conditions. Farmers with a lot of land used to grow Muguka. For them, it is a cash crop. Tobias Chanji, KTN News, Mombasa County.
And a swift reaction to